Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Kuna hardware pale. Ni mgambo eh? Kamata wote wale, kamata wale. Nilikuwa nawaangalia tu, nimesimama hapo, wao wanaendelea na mambo yao. Waje faster, niko hapa. Haya, niko Mkolani lakini baadaye naenda kuona. Mama, mbona unafungua biashara saa 4 haijafika? Ndio leo Jumamosi ya usafi. Haya, njoo njoo njoo. Tendaji faster, majina hayo, majina.
Pale kuna nini? Na hardware.
Umejiacha.
Hapo juu. Kuna huyo magodoro.
Mama, umetuona unaanza kufanya usafi uongo eh?
Unafunga. Una huyu hapa anafunga wewe.
Funga tu, njoo wala usiende mbali. Njoo. Wewe unafanya biashara saa hizi hujui taratibu za usafi? Pole, ulikuwa hujui, andika jina.
Huyu
Oi.
mimi nataja mkuu mwingine yuko juu pale.
Mafagio baada ya kuniona eh? Hodi. Njoo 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 njoo. Njoo njoo toka nje. Wewe unaona tunapita ndio unarudisha mlango. Andika jina huko. Wewe unafungua saa hizi saa 4 imefika. Saa 4 bado.
Mheshimiwa, tunataka utaratibu.
Leo
Kwa nini unafanya hapa pia?
Subiri, subiri basi. Naongea na mimi kwanza basi. Tatizo ni nini hapo?
Wewe ndio mwenye eneo?
Ya, tunamtazama.
Wewe ndio mwenye eneo? Kwa nini unafungua biashara saa hizi?
Mimi ndio mlinzi. Mimi ndio mlinzi. Mimi ndio mlinzi.
Kwa nini unafungua biashara saa hizi wakati wa usafi?
Sikiliza. Utaratibu kodi uko hivi. Unapofika sehemu unasema
Andika jina.
Mheshimiwa.
Usituletee ukorofi bwana. Mimi ni mkuu wa wilaya. Niko kwenye maeneo yangu ya kazi ya kawaida.
Mwite meneja. Mwite meneja.
Hao wanafanya shughuli gani hapa?
FSA Saccos. Mwite meneja.
Wote natakiwa.
Leo biashara kuanzia saa 4. Hamjui kwani? Si leo siku ya usafi, andika jina. Andika jina tupate 50,000.
Mwite Mwite meneja anakuja.
Siku ya Jumamosi ya usafi, shughuli zote zinaanza saa 4. Mwandike jina. Wewe utupe 50 wala usinibishie. Hodi. Hodi. Hata ukikimbia tumeshaona duka liko wazi. Wewe mbona unatuona unarudisha mlango bwana? Kumbe unajua kabisa utaratibu ni kwamba ufungue saa 4 leo. Haya, utatupa 50,000, siku nyingine utafanya usafi mpaka saa 4. Ujambo. Unafungua duka saa hizi saa 4 imefika? Kwani saa 4 imefika ndio swali langu. Saa hizi saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Andika jina wewe, 50,000. Hamna mchezo, nyie mnacheza. Waite wote hao waje wenzio. Unakimbia nini? Unafungua baa asubuhi. Wewe. Hebu ita wenzio hao wanaokimbia pasta. Au njoo wewe, njoo mwenyewe.
Wewe ndio.
Njoo, njoo wewe, njoo, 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 njoo. Njoo. Hata ingekuwa sio siku ya usafi, mnafungua baa asubuhi. Hatuwezi tukafanya kazi hivi. Njoo wewe madada. Hivi unisikii? Come here.
Wewe njoo njoo njoo.
Huu ni ujinga sasa. Najua nimesimama hapo muda mrefu tu nawaangalia. Sasa nimeshuka mnaanza kukimbizana. Anahusika hapa yuko wapi? Mlete mhusika, andika huyo mhusika.
Haiwezekani. Tena mtendaji usimamie bwana. Hauwezi kufungua baa asubuhi. Hata ingekuwa sio siku ya usafi, baa zifunguliwa asubuhi mpaka saa 10 jioni. Inaonesha vile ambavyo hamkagui. Hata kule Nyegezi nimekuta watu wanafungua baa asubuhi na wanakunywa bia asubuhi. Kwani hawajui siku ya usafi mpaka saa 4? Wewe ndio mhusika mama? Unamfahamu? Umeshamwandika? Mwanza oye! Mkuyuni oye! Niliambiwa na uongozi wa jiji mkuu, leo tumekupangia uwe Mkuyuni, lakini mimi nikasema Mkuyuni siendi mapema kwa sababu wameshatangaziwa, najua sitakuta watu wanafanya biashara, sitakuta watu wanazembea kufanya usafi. Na nimepita hapo asubuhi nimewakuta mnafanya usafi. Niliamua nikaenda Nyegezi. Nyegezi nimekuta uongozi wanafanya usafi, lakini baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao, na niliwakamata na watatozwa faini ili wawe mfano kwa wengine wenye tabia kama hiyo, kwamba siku ya Jumamosi ya usafi mpaka saa 4 asubuhi ndo tunaanza shughuli nyingine zikiwepo za biashara. Lakini niliondoka nikaenda Mkolani. Kweli uongozi walikuwa wanafanya usafi, ukiacha watendaji wachache wa mitaa ambao nimeagiza nao wachukuliwe hatua. Lakini nimekuta kuna wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao kama vile hakuna zoezi la usafi, na wenyewe tumewakamata na watatozwa faini. Nimemalizia kule Buhongwa, nimekuta wanaendelea na usafi vizuri, lakini pia wapo wakorofi wachache wamekamatwa na mtendaji wa kata, nao nimeamua watozwe faini. Lengo ni kuhakikisha viongozi na wananchi wilaya yote ya Nyamagana wanazingatia siku hii ya usafi. Wote tunajua kwamba tusipozingatia usafi tutapata magonjwa mbalimbali yakiwepo yale ya kuhara na kipindupindu. Tujijengee mazoea ya usafi, tuhakikishe tunafanya usafi wetu binafsi na mazingira yanayotuzunguka ili jiji la Mwanza napo tuweze kuongoza kwa usafi.